Yote Kenya inafanywa katika sekta ya micro, small and medium enterprise. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa ndio wanashikilia uchumi wa Kenya. 80% ya wafanyabiashara wote ni watu wa micro, small and medium enterprise. Mimi ninasema mwaka ujao, ili tuweze kuinua biashara Kenya na kumpa kila mtu heshima ya kufanya biashara, hata kama biashara yako ni ya mama mboga ama bodaboda, ni kuhakikisha ya kwamba tunatengeneza hazina maalum ambayo itawapa nyinyi pesa ya serikali katika sako ya bodaboda na mama mboga na biashara yale mengine, waweze kuinua biashara yao. Tunaelewana watu wa Rongo? Tunaelewana? Kwa sababu hawa wafanyabiashara wengi, kama sio jua inawasumbua ni mvua, kama sio mvua ni askari, kama sio askari ni Shylock, kama sio Shylock ni Fuliza, kama sio Fuliza wameingizwa kwa CRB. Lazima tuwaokoe na tuwapatie namna ya kuweza kupanga biashara yao wakiwa na usaidizi wa hazina ya pesa ya serikali. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la tatu, mimi nasema ya kwamba mambo ya kilimo lazima tuweke pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo. Tusaidie wakulima, watusalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa na tuhakikishe ya kwamba kila mtu anaweza kusimamia familia yake akiwa na uwezo ya kulisha familia zao. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio tunasema mambo ya bottom up. Tuko pamoja? Lakini wale mimi nashindana na wao wanasema ati ajenda yao ya kwanza ni kubadilisha katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi. Mimi nimekuja kuuliza nyinyi Rongo, tunaelewana? Nyinyi watu wa Rongo, mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo ya viongozi na mamlaka ya rais, ama mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mimi nauliza nyinyi my friends, watu wa Rongo, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Wale wanakubaliana na mimi tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Yes, tubadilishe uchumi kwanza, si namna hiyo? Kwa sababu tukibadilisha uchumi ndio tutapanga vile hawa vijana, our own children, watoto tumewalea, tumewapeleka shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, kwanza wapate ajira. Watu wa Rongo tunakubaliana? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Mimi nauliza nyinyi, na tukibadilisha uchumi, mnataka tungojee itokee juu ama tuanze hapa chini? Mnataka tungojee juu, hatujui itafika lini? Tuanze wapi? Tuanze hapa kwa hawa vijana hawana ajira. Tuwapangie ajira kwanza hawa vijana, alafu tupange biashara ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Rongo, tuwapatie pesa ya serikali wainue biashara yao, alafu tusaidie wakulima watuzalishie chakula ya kutosha, ndio kila mtu apate chakula kwa bei nafuu. Yaani mnasema tuanze hapa chini, hapa kwa bottom, hapa kwa bottom hapa, alafu tupandishe up. Yaani mnasema bottom up, mnasema bottom up. Wangapi watu wa bottom up hapa nione? Tumekubaliana? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, watu wa Rongo, msikubali jameni tuletewe siasa ya chuki na ukabila na mambo ya migawanyiko. Umaskini haina ukabila, njaa haina ukabila, biashara haina ukabila. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, Waswahili wanasema umoja ni nguvu. Ni kweli ama si kweli? Si ni lazima tuungane? Si inabidi tuungane ndio tuweze kuwa na uwezo wa kushughulikia changamoto za taifa letu la Kenya, ikiwemo changamoto za hawa vijana kupata ajira.
Ikiwa ni suluhu ya kuhakikisha kwamba sote tunafanya biashara ambayo inaheshimika, mnakubali tuungane? Watu wa Rongo, mnakubali tuungane pamoja kama Wakenya? Tukatae ukabila, tukatae chuki, tukatae migawanyiko. Wangapi wanakubaliana mimi tuungane? Jameni, tuungane, tuungane. Sisi wote tumekubaliana ya kwamba chama ambayo inatuunganisha bila kujali misingi ya kabila na dini na rangi na sehemu mtu anatoka ni chama ya mahasla wote wa Kenya, chama ya UDA. Hiyo ya kazi ni kazi, hiyo itakayofanya biashara ya mama mboga iheshimike, ile itakayofanya biashara ya kila mtu ipate heshima, ile itakayotusaidia tuinue kila mtu kutoka chini tukienda juu. Tunakubaliana? Kwa hivyo nikisema UDA tunasema, nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Hey, mimi naona mko chonjo sana. Yaani mko rada. Eh? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana tutatembea pamoja hii safari. Watu wa Rongo, ili nipatie gavana wetu Mheshimiwa Obado. Sawa sawa. Mimi nataka tukubaliane hivi. Wakati mimi nimesema ninakuja hapa, huyu muungwana anaitwa Zata. Ako wapi huyo Zata? Panda hapa wewe. Wewe Zata, panda hapa. Huyu muungwana anaitwa Zata. Ameniambia kuna mahasla hapa Rongo. Kuna mahasla wa mama mboga na kuna mahasla wa bodaboda. Sawa sawa. Huyu Zata si ni muungwana wa hapa kwenu? Ameniambia, Bwana Chief Hustler, ukikuja hapa Rongo kuna mahasla wa mama mboga na kuna mahasla wa bodaboda, na kidogo corona imewaharibia biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo, kwa sababu nimefika hapa na unajua mimi ni mtu wa kujipanga. Mimi si mtu ya kitendawili, mimi ni mtu wa kujipanga. Si namna hiyo? Sasa nitawaachia huyu muungwana hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa Rongo. Sawa sawa. Nitawaachia huyu muungwana pesa ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo, shilingi, nitamwachia shilingi 500,000 ya hawa wafanyabiashara wadogo na ingine shilingi 500,000 ya watu wa bodaboda. So nitamwachia shilingi milioni 1 ajipange na watu wa hapa. Tunaelewana? Lakini nataka munisikie. Nataka munisikie. Hii pesa ni kidogo sana. Mwaka ujao, nataka munisikie vizuri. Boss, hebu hii chini kidogo. Mwaka ujao mimi ninasema hii pesa tunawapatia hawa wafanyabiashara ni kidogo. Mwaka ujao mimi nasema hivi, vile mnapewa pesa ya CDF kila constituency kila mwaka milioni 150 ya kujenga shule na kulipa basari, mwaka ujao sisi tutawawekea milioni 150 ingine, sio ya CDF, ingine kila constituency kila mwaka ya kupatia hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuinua biashara yao. Nyinyi mnanisikia? Tunaelewana? Waweze kuinua biashara yao, ndio tuhakikishe ya kwamba kila mtu anaweza kujisimamia. Situsikie huyu muungwana Bwana Zata anasema nini?
Kana wacho ni Rongo ka olokre UDA ji ne pinga, donge? Une, oneno kende, donge? Donge oneno kende? Harambee! Harambee! UDA! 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 Gima ber to ber nade? Jothurwa, wawacho negi niya, ka onge competition, ka onge ang'o? Nitie ang'o? Dongruok, wachuru ni dongruok. Wantie gang'o? Wantie gang'o? Koro e wiye kae, Your Excellency, the Deputy President, Dr. William Samoei Ruto, Your Excellency, the Governor, mwenye anafanya kazi sahi, thank you for the opportunity. Let me now talk to my people. Hamunisikii? Hamunisikii? Wanaomba hiyo microphone yangu. Wanaomba hiyo. Rongo kaka wasekete ni en mar UDA. Koro wachak mar dongruok, donge? Wachak ang'o? E iye ka wabo ng'iyo joma timo mining. Dong Rongo ka nitie mining? Dong Rongo ka nitie mining? Wabo ng'iyo jo fisheries, donge? An ok abi rito the chief hustler mondo miya go ahead. Magi wachako achaka to watimo ang'o? Wachako to watimo ang'o? Wan wayweyo en oyud ka tich osetire, donge? Oyud ka tich osetimo ang'o? Aeto wowe the governor biro to go tik, donge? To miye report, donge? Kaka tich tire kanye? Rongo, kaka tich tire kanye? Kaka tich tire kanye? Jorongo untie? Be uwinja? Wadich gi dongruok, wadich gang'o? Wadich gang'o? Wadich gang'o? Koro dongruok ni ema wang'i mbele mondo wadhi mbele gi kaka ngima dhi, donge?
Haya, niko na muungwana hapa mwingine anakazana, anasema lazima aseme kitu.
Harambee! Harambee! UDA! Asante sana Rais mpendwa Dr. William Samoei Ruto. Leo karibu sana hapa Rongo. Kuna mambo matatu peke yake ndio nataka nikwambie. Cha kwanza ni BAT. Utuletee BAT ambayo imetolewa hapa ili vijana wapate kazi. Cha pili, utuletee kitu inaitwa pale kwa jua kali. Asanteni sana.
Haya, wacha nimpatie gavana wetu Mheshimiwa Obado.
Okay. Rongo oye! Rongo untie. Sasa yangu itakuwa fupi kabisa. Najua tuko hapa na viongozi ambao wangeongea, lakini kulingana na saa na ratiba ya leo ni kama watapata nafasi sahihi. Lakini kwa jumla ama kwa ufupi, nataka niwapongeze sana sana nyinyi wakazi wa Rongo. Hii makaribisho ambaye mmetuonyesha ni ile ya ajabu kabisa. Kwa hivyo nataka niwapongeze. Jodala wadong' mano kare. Nikech ubedo wangwana, ne uru kaka koro utuliani. Mae gima onego bed ni watimo kila wakati. Kwa sababu hapa Kenya kuna vitu vitatu vya umuhimu zaidi. Kwanza kabisa, lazima tujiungane kama Wakenya, tufanye kazi kwa umoja. Na tena kuna kitu ambayo inaitwa upendo, si namna hiyo? Wacha tupendane. Na ni furaha yangu ya kwamba leo hii yote ambayo nimeona hii ni ishara ya upendo. Koro winjo jodalawa. O group Sata kaachiel gi group Ombogo adwa ni mondo gibed kitu kimoja. Donge uwinjo kawacho wach mar umoja? Kaeto wendo kobiro limowa kama, Rongo oye! Yawa wafuae kama nikech wan wangwana kabisa. Si mnaona mkutano imetulia kabisa. Hata naibu wa rais kama atakuwa anarudi, atakuwa anarudi na furaha tele kabisa. Hapana, a a. No, no, no. Wacha hiyo. Hapana. Okay. Basi sawa.